Bima Pub, urahisi wa maisha.
Leta kiti hapa. Na mimi napanda. Sengerema oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, leo tumepata ugeni mkubwa sana. Tumepata ugeni wa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, mdogo wetu, ndugu yetu, kaka yetu Mr. Makonda. Na waambieni wananchi wa Sengerema, Chama cha Mapinduzi viongozi wake kila siku wanakaa wanafikiri namna gani ya namna ya kukijenga chama chao, namna gani kupata viongozi wanaojua maisha ya wananchi. Mmemwona leo Mheshimiwa Makonda anasema hataki kupanda chombo chochote zaidi ya tipa. Piga makofi kwa Makonda. Hii inaonyesha namna gani anajua kuna watu wanatafuta pesa ya kula haipatikani. Leo ndio yuko hapa anasema sitaki kupokelewa na VX, nataka nije na tipa. Ndugu zangu, Mheshimiwa Makonda, karibu sana. Hii ni Sengerema na hapa ni makao makuu ya wilaya ya halmashauri ya mji wa Sengerema. Lakini tunayo halmashauri nyingine tena ya Buchosa, ambako muda wako najua hautoshi. Siku nyingine utakuja, utakwenda Buchosa na utakuwa hapa. Mdogo wangu Eric Shigongo yuko kwenye kamati. Tumegawana watu wawili. Unajua tuna matatizo makubwa sasa hivi ya kiutendaji. Wabunge tunafanya kazi kwa kumsaidia Mheshimiwa Spika. Yeye imeonekana wabunge wawili hatuwezi tukapata ruksa moja. Mbunge mmoja mimi nimekuja na mbunge mwingine amebaki kufanya majukumu ya kitaifa. Shigongo oye! Ndugu zangu, nachotaka kuambieni wananchi wa Sengerema, Sengerema sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais sana. Daraja la Busisi 80% na imani linaweza likakamilika kabla ya muda wake. Na kwa kuwa Mheshimiwa Makonda unaelekea katika eneo hilo, utaenda ukajionee mwenyewe. Lakini tunao mgodi, Mheshimiwa Rais ametoa leseni ya mgodi wa Nyanzaga. Mgodi huo tayari tumeshamaliza kazi ya fidia na leo mgodi unakuja kuanza kufanya kazi. Ajira itaanza kupatikana na mji wa Sengerema utaanza kuzunguka kama tairi la gari. Sengerema oye! Mheshimiwa Makonda, tunazo barabara ambazo ni matatizo makubwa kwa wananchi. Barabara yetu ya Sengerema Kamanga, barabara hii ya Sengerema Kamanga imewekwa katika mpango na tumekubaliana inaanza na kilomita 10 na kilomita 3 tayari kishapatikana mkandarasi. Nimeona isianzie Sengerema, ianzie Kamanga. Yani wanaweza kaiacha hii barabara ikakomea njiani. Sasa naanza Kamanga, alafu mimi nitapambana kutoka Sengerema watu waweze kupita. Kutoka Sengerema hapa ni kilomita, ni muda wa dakika 15 kwenda Mwanza. Huwezi ukaitenganisha Sengerema na Mwanza. Barabara ya Buchosa, Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Rais tayari ameshatupa pesa bilioni 73. Mkandarasi anasubiri vifaa na tayari yuko site anajenga kempu Nyamizeze. Tunayo barabara, Mheshimiwa Rais karuhusu barabara ya njia 4. Tutakuwa tuna njia 4 kuanzia Usagara mpaka pale tulipokutana pale Igaka boda. Pale mpakani mwa Geita ndio wataanza akina Msukuma kupata barabara moja. Sisi Sengerema tutakuwa tuna barabara 4 na round about za kutosha katika mji wa Sengerema. Mheshimiwa Makonda, hivi ninavyozungumza kama katibu mwenezi, mpelekee salamu Mheshimiwa Rais. Tumepokea tena salamu zake. Hapa sasa hivi tunafanya design, kazi imetangazwa. Design ya barabara ya lami kutokea hapa Nyanchenche inakwenda moja kwa moja mpaka Ngoma. Barabara ya lami inatokea Busisi inaelekea moja kwa moja mpaka Nyang'hwale boda. Hizi ni kazi ambazo za Mheshimiwa Rais. Habari njema tulionayo, kilomita 5 tayari kandarasi ameshatangazwa, tunatengeneza kilomita 5 katika mji wa Sengerema. Ni ahadi ya Mheshimiwa Rais marehemu Pombe John Magufuli aliitoa katika eneo hili. Kwa hiyo inakwenda kutekelezwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ahadi zote za marais zinatekelezwa. Kwa hiyo barabara hapa zinazofanywa kazi, zitafanywa kazi barabara ya lami kwenda sekondari tayari Mheshimiwa Makonda. Hii barabara ya lami Mheshimiwa Magufuli ya sekondari, kuna kibakia cha mita 200 kutokea ilipoishia barabara kufika sekondari, Sengerema sekondari, tunaomba ikamilishwe. Lakini taa hizi tumeshapata pesa kwa ajili ya taa za kwenda Sengerema zinachelewa, itabidi usaidie sasa kuchokonoa. Barabara yetu hii ya kutokea hapa, barabara inatokea Sengerema inakwenda Kamanga, lakini tuna eneo la Sengerema Mission.
Tumepewa taa 32 kwenye taa 64 kwa kipande kamilika kwenda Sengerema sekondari kipande. Hii barabara ina lami, ina taa kilomita 3. Tutaweka taa hapa kutokea kipande cha hapa Mapinga kuja mpaka hii, na kuomba sana kama hapa chukua baba Sengerema mbili tu hii Sengerema sekondari. Serikali hii haijawa maskini Mheshimiwa Makonda, kipande kidogo sana. Mheshimiwa Makonda, hivi tunavyozungumza muda wako ni mchache. Tunayo Sengerema, tuna hospitali yetu ya wilaya. Hospitali ya wilaya inatakiwa kufunguliwa. Ungeenda kaiona majengo, Mama Samia Suluhu Hassan katuletea majengo, pesa za kutosha. Pesa zimekamilika, jengo limekamilika, tunasubiri kufunguliwa. Sasa tunaomba maelekezo yako. Lakini tunao wananchi wa Nyamazugorodi wanalalamikia stendi yao. Ilihamishwa stendi ya Mwembe Yanga kwa roho za roho mbaya, stendi ikaondoka. Wananchi wa Nyampurukano wanaomba stendi yao. Hii stendi, haya ni maelekezo yako. Sasa ukitoa maelekezo mpaka kesho Jumatatu, kama stendi haijafunguliwa, inakubidi sasa ndugu yangu nikufuate nyumbani kwako. Lakini naamini kauli yako ya leo, stendi ya Nyamazugorodi leo itafunguliwa. Mheshimiwa Makonda, tunayo matatizo matatu madogo madogo. Tuna soko letu kuu sisi liko hapa. Ili soko kuu tumekosa hati muda mrefu, tunajitahidi wenzetu wa halmashauri, hatujajua watu wa idara ya ardhi wamekwamisha hizi hati zisitoke. Tuna mpango tumepata bilioni 4, lakini tumekosa kupata bilioni 4 kwa sababu tu ya kukosa hati ya hili soko. Tungejenga soko la kisasa tuendane na huu mgodi tulioupata. Tuna stand iko hapo juu, nitakuonesha kwa sababu utapanda gari yako kwenda Busisi, nikuonyeshe matatizo nilionayo. Barabara hapo stendi yetu na yenyewe imekosa hati. Tungepata hati tayari tungepata bilioni 4 za Mama Samia kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya kimkakati. Tunacho chuo chetu cha VETA. Hatuwezi kuwa na mgodi tukashindwa kutengeneza vijana wa kwenda kufanya kazi mgodini. Sengerema tuwe sisi watazamaji sisi, na sisi tuna mgodi tu watu watazamaji, tunakosa VETA Sengerema. Mheshimiwa Makonda, hii haiwezekani. Chama cha Mapinduzi kimetoa ahadi yake kwenye ilani ya uchaguzi kuhakikisha miradi yote ya kimkakati inakamilika. Sasa kama kuna watu wanaloki leo hapa nisaidie, na kauli yako utakayoitoa nitakufuata sana Dodoma ofisini kwako, kama hili jambo litakuwa halijatengemaa. Jamani, huu muda ni mdogo sana. Huyu bwana mkubwa tulikuwa tunampeleka uwanjani. Leo tuna ligi yetu sisi hapo, bingwa wa ligi ya Jimbo Cup, na mgeni rasmi alikuwa ni yeye Makonda. Sasa sijajua na huu muda amepita asubuhi hivi, sijui atamwachia nani hii kazi sasa ya kuwavisha watoto wetu medali waliocheza vizuri wakafunga magoli, na bingwa leo nani atakayemkabidhi zawadi? Mheshimiwa Makonda, muda wangu nimepewa dakika 10, nimekwenda dakika 14. Karibu sana, asante sana.
Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.